Basi mimi bwana sibahatishi na wala siwezi nikamwangusha ndugu yangu Bambo.
Ndio. Sano.
Nilikuwa na uhakika kwamba nakuleta sehemu iliyokuwa wewe utaridhika.
Na ulikuwa unaweka vitu original kwenye nyumba yako. Yaani unaweka vitu original kama gypsum original. Nini?
Nini? Nimeona mtu hapa.
Nani?
Mtu atokee wapi bwana mdogo?
Hofu yako tu bwana, punguza uoga bwana wewe. Mbona tushtua watu wengine?
Hii nyumba kwanza ya imani. Mimi mwenyewe mcha wa Mungu. Mtu huyu atokee wapi? Mimi nikijisikia hamu ya kupumzika ndo nakuja hapa napumzika tu basi.
Ndio.
Wala hakuna mtu mwingine yote anayoishi ndani.
Acha uoga hapa, nyumba hii ina imani hapa, hapa amani pazulo.
Basi itakuwa tu uchovu wa safari.
Punguza mawenge.
Mimi nikwambia una kipanda uso.
Itakuwa tu mawenge tu. Mawenge tu.
No. Mama nishtuka kweli mpaka nyumba imendunda.
Samahani sana.
Bwana atokee wapi bwana babu?
Oh bwana, punguza uoga.
Lakini nikaona hivi vitu gani?
Basi sawa, twende nje tukamalize biashara.
Asante. Hilo ndo lilobaki. Sio mtu atokee wapi huyo mtu. Ataingia ingiaje nyumba ina madirisha, vioo na nini?
Tena.
Funguo ndo hizi ninazo mimi mwenyewe.
Sawa kama mzani naye bwana.
Sawa.
Tunaanza mbona unaangalia, acha ujiendekezo.
Twende.
Mbona jiendekezo kile sana unaangalia huko.
Mauza uza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani, lina mambo ya kutisha, natamani kukucha, inasikitisha.
Ngoja kidogo ni sawa.
Mazungumzo. Mazungumzo yamekuwa mengo.
Nadhani ni
Amelizika tena je?
Amelizika.
Mimi kwa upande wangu nipende kuwashukuru sana. Yaani nyumba nimeipenda, nimeipenda, nimeipenda sana toka moyoni mwangu. Yaani ndani mazingira yake ni mazuri, nje huku nikiangalia hivi naweza nikafuga hata kuku hapa kidogo hivi mifugo. Yaani mazingira ni mazuri sana sana sana.
Asante sana.
Sana. Yaani mimi niko tayari.
Basi kama uko tayari, mimi nafikiri tufanye utaratibu twende kwa mtendaji tukamalizane.
Ndio.
Sawa, sasa na changamoto kidogo. Maana sisi ni Watanzania eh? Kwa kule Kenya, japo mimi sana Kenya, niliambiwa Watanzania ni wakarimu sana. Ni wakarimu mno. Sasa kwenye ukarimu ule naomba kidogo mnisaidie. Nilipe robo tatu ya ile pesa ambayo tumekubaliana.
Katika milioni 40.
Milioni 40.
Haina shaka.
Haina shaka eh.
Sisi tutaandikishiana. Usipomaliza narudisha nyumba yangu.
Ah, ameshindwa kumaliza hapa. Hapa ameshindwa kumaliza. Basi nitakuwa na matatizo mimi yake.
Basi kesho tukutane kwa mtendaji tumalizane.
Kesho mbali sana. Leo hii, leo. Leo. Usicheleweshe bwana.
Basi kama uko tayari twende. Ila tu malipo yangu mimi nataka yaingie kwenye mambo ya kibenki.
Benki. Sasa tatizo hilo. Mambo ya benki ni chapo haraka.
Asante.
Tunamaliza hilo, wala matatizo.
Ah, twende.
Babu, nakushukuru sana.
Hakuna shida, wala Wala sijali.
Nakushukuru sana.
Sasa mganga, kama nilivyokuambia, yale mambo yetu tuliyoyafanya vile mwanzo yametiki. Lakini sasa mganga, nataka tumkoleze. Yaani achanganyikiwe, yaani asimsikilize yeyote. Majirani, ndugu, si mama yake, si nani yake. Sasa hicho kimke chake asikisikilize kabisa. Kama alivyotiki. Na sasa hivi mganga, mganga hivi unanisikia? Ehe. Ameenda kuuza ile nyumba. Nataka hela zote ziwe za kwangu. Yaani asimpe yeyote. Nikisema hii aseme
Yawe ni kwa maji ya kawaida, ni maji hayo wanafua walimu.
Ehe, nikisema naomba hela hii nipeleke nyumbani awe mwepesi, yani alainike kwangu. Hata nisikooe.
Si unanielewa mganga? Nakuaminia mganga, fanya basi hivyo vitu.
Acha kidogo. Usile kidogo. Acha kidogo, usile kidogo. Halo. Babu, naitwa Maimuna, mie ndo nimekuja dakika hii. Unalo bibi? Unalo? Ningekupa tusi babu, sema na kuhifadhi kwa nyusi. Naitwa Maimuna mie, mwanamke titi hasa ukiwa nalo. Wameisha bibie, wala usijali. Kama kumkamata wewe bwana wako tutamkamata ngali ngali bibie, wala usijali. Mimi ndo Maimuna mwenyewe.
Tawile. Tawile.
Nimetoka huko Maskati, nimekuja nimeona, nikasikia mwanamke mwenzangu kwa nini limkuta hili wakati Maimuna nipo mie? Halo, kubwa jinga hilo tumeliweza, dawa ipo bibie. Ili mradi Maimuna mwenyewe kaja. Mbona tunalishughulikia hilo? Tuko Migombani babu, unajua Migombani weye? Unajua Migombani?
Unapajua mganga.
Ndo hapa Migombani. Hilo limeisha sawa bibie? Wewe liweke hapa moyoni, sisi tu tunamaliza. Nitamwambia, nitakuwa mimi Maimuna, alafu hiyo kazi nitaifanya na Ashura. Ashura sasa hivi anapika pilau kwa makata. Utalijua jiji babu. Achia ngazi bibi mchuma waondoka huo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka. Hujambo mjukuu wangu.
Sijambo.
Mimi ndo naitwa mwenyewe mbabu kutoka huko milimani. Nimeona tu bwanako anaongea tu maneno tu pwe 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 pwe, hajui lolote hilo, namfunga kama mimi babu, umenielewa? Samusoni ameua Megumi meluvu aye kila yayo. Mama yeyo, karibu. Habari?
Nzuri.
Aya. Singeli habari kula hizo wanangu, kula tano. Yeah. Vipi bibi? Mbona umekuwa wepo muoga sana? Walimu wamesemaje?
Unasema unanisaidia kila kitu kitakaa sawa.
Basi wewe hapo usijali sana, umeelewa? Dawa ndio hiyo hapo. Maelekezo sio amekupa vizuri. Hiyo dawa hiyo hii utajua kama mwanamke kumchanganyia kwa hapo kwenye maji ya kuoga, umenielewa? Au kama pia unaweza kumwekea kidogo kwenye chakula anachokula. Hapo kila kitu utakuwa wewe umekimiliki kinakuwa kwenye maya yako, umenielewa?
Sasa mganga, kwenye chakula hatakufa kweli?
Hiyo dawa wewe si umetaka ile dawa umkamate? Hiyo ndio dawa ya kumkamata wewe hapo sana. Umenielewa?
Tawile mganga, tawile.
Hilo hapo tumemaliza, umenielewa? Alafu kama ukija tena mara ya pili ndio utakuja kuleta ile hela nilokuambia sana.
Tawile mganga.
Umenielewa?
Nakuaminia yani.
Na ukiondoka usigeuke nyuma.
Sawa mganga.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tupo pamoja sana.
Ah.
Wewe wewe mao mao mwabwe mwabwe mao mao mlichonifanya kweli sikulizika. Goma limeisha hiyo. Ndio hivi hivi mdogo mdogo hivi alafu naenda kutoa bonge la ngoma studio. Mdogo mdogo alafu naenda kutoa ngoma sasa hivi watoto maisha kidogo mapiano.
Wewe hujui tu. Namtumia message hapa mtoto da nchi. Ananichanganya ajibu message wala nini. Dharau.
Dharau nini mwanangu? Yaani wewe kuna muda nilitamani niwe kama wewe. Alafu kuna muda nikiangalia vitendo vyako naona yule jao.
Yaani kuna siku nilitamani niwe kama wewe kwa sababu unamiliki mtoto mzuri, ukiangalia shepu kali. Yaani nilikuwa najiulizia huyu kamtoa Somalia au kamtoa wapi? Lakini mwanangu sasa hivi wewe mtoto mzuri ule pale unapigiwa. Eh? Kuna lizee moja kule lina minywele kibao utafikiria kaweka chicha huko kichwani.
Sema ngoja ngoja, mbona kama unaanza kulopoka?
Anakutafunia.
Kwa unanikanyagia au sio?
Na ukajagia wapi mwanangu? Unajua binadamu kumwambia ukweli siku zote hautaki. Anaona kama sijui unamnafikia. Lakini mimi nakuchana. Wewe mtoto wa kiume, alafu wewe mwenetu.
Sasa ngoja nikuelekeze kipengele kimoja ambacho wewe hujui, afu unakanyaga unaona dharau. Sio unasemaje hivi? Sio unanielewa mwanangu?
Bila kuelewa.
Yule mtoto mimi naishi naye. Alafu biko yani utumbo unaosikia si mtaani oh kwamba anamiliki babu nini ile. Mimi naelewa fresh hilo ndo nakuelekeza wewe ili ujue.
Alafu sikia.
Mimi naelewa fresh, lakini sasa ngoja nikuelekeze mchengo mdogo. Sisi wanaume sasa hivi sisi tunaangalia life. Kwa sababu mimi hapa yule demu yule pale, wewe usione kama vile anaenda kwa babu afu ile mazingira kwa mimi nachukulia baridi. Ah, hapana. Mimi nachoangalia ni hapa.
Nisikilize basi. Unajua mtoto bado mtoto wa 2000. Umeona? Alafu kama mtoto 2000 bado mbichi. Yule mzee, hujui uzee wake huko katokana nani, kapitana nani, anakuja kumwachia demu wako ugonjwa. Atakapokuachia demu wako ugonjwa wewe, atakuua.
Sikia ndugu yangu, wewe hujui. Sisi sasa hivi tunaangalia life. Hata ule msanii mmoja aliimba yule. Oya nikipata demu wa kizungu nenda naye. Oya hapo yenyewe baridi tuende naye hata huko baridi.
Sawa?
Eh, lakini mimi naishi afu na yeye tu. Yaani yeye anaishi na mimi naishi. Yeye mzee anaishia, sisi tunaishi.
Baridi. Baridi. Mimi nikisikia mwili upotemeke, tunakuja tunabeba tunakuleta.
Eh. Fresh, fresh.
Na kufahamisha kwamba nimefanikiwa kuuza nyumba. Nina pesa hivi sasa.
Afadhali mpenzi wangu.
Kama tulivyoongea na nimekuahidi kwamba nitakufanya mambo mengi sana.
Yaani ndio maana nakupenda sana.
Asante sana.
Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Hivi sasa nakupa kazi moja. Tembelea kwa madalali wakuandalie frame nzuri sana ya saluni. Nitaweka kila kitu ndani ya saluni.
Na ile la mama je?
Unajua wewe unanirudisha kwenye ujana wangu sana.
Unajua nini baby?
Sijamaliza. Mbona una haraka? Na nitatoa kiasi cha pesa kidogo wazee wakatumie nyumbani. Sitaki wazee wangu wapate shida.
Afadhali baby. Yaani unanifurahisha sana.
Lakini utanilea.
Sana. Ninavyokupenda. Nakupenda sana. Siwezi nikakuacha.
Asante. Tina bwana. I love you baby.
I love you so much.
Tutakula mayai.
Afu ile la mama baby, basi naomba ufikirie.
Hakuna shida.
Alafu
Mbona una haraka sana Tina? Nitakutekelezea hayo unayotaka mpenzi. Kipenzi.
sawa.
Zawadi mwanangu, maisha tunayopitia hapa mwenyewe unayaona. Hatuna msaada wa babako. Babako ni mimi, mamako ni mimi. Nachokusihi mtoto wangu, soma kwa juhudi. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Hakuna chochote cha kutegemea zaidi ya elimu. Usipite njia nilizopita mimi mzazi wako. Mimi sikusoma, na pia babako alinioa bado mdogo sana. Kwa mtoto wangu, chonde chonde na kusi. Kuwa makini darasani, sikilize mwalimu. Na hata hao wanaume wa sasa hivi hawamtaki mwanamke asiyokuwa na ajira. Ukisoma vizuri, ukifaulu, utampata mwanamume mzuri na maisha yako yatakuwa mazuri. Wasikudanganye hao wavulana barabarani huko.
Nadhani unanielewa. Soma, kuwa makini. Mwanamume mzuri ni yule ambaye anakusubiri mpaka umalize masomo yako, sio anakudanganya barabarani. Huyo hakupendi, huyo anataka kukuharibia maisha yako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nakuahidi mamangu, lolote lile ambalo umeniambia na ambacho utakachoendelea kuniambia, mimi nitatekeleza, wala sitapinga kauli zako.
Nakupenda mtoto wangu. Na sasa hivi kuna fursa nyingi serikalini wametoa. Na imani ukisoma vizuri, ukipata elimu yako vizuri, utapata cheo cha aina yoyote ile, utafanya kazi sehemu yoyote serikalini.
Ndio.
Na jinsi ulivyokuwa mzuri mtoto wangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi kabisa sitakuvunja moyo, na kuhusu baba wala wewe usiwaze.
Sawa mwanangu.
Haya mama, ila muda unazidi kwenda, naomba niwahi shule.
Muona sasa, nimeshasahau kabisa. Nisamee mtoto wangu.
Haya mama, ubaki salama.
Sawa.
Haya, bye.
Haya, kwenye baskeli huko kuwa makini.
Leo sipandi baskeli ya James, sipandi.
Spoku zile. Maana juzi umelalamika Mungu nusu unge kwenye spoku zile ukiingia mguu tu una tetenasi.
Sipandi baskeli yake, kwanza anaendesha vibaya kaa nini?
Ana.
Napanda mtu mwingine.
Sawa mwanangu.
Haya mama.
Ah, jitahidi kuwahi mapema eh.
Haya sawa.
Haya mwanangu. Mwenyezi Mungu mlinde mwanangu afike salama.
Ni free kick. Eneo hilo ni hatari sana. Kadi ya njano Inspekta Karawa Shabu Mtela akiwa na matumaini mapya Pacome Zouzoua Aziz Ki, top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita, bali jeshi la Miguel Gamondi, Prince Mpumelelo Dube na Shadrack Boka. Mayday, Mayday. Refari wa mchezo ni King of Dar es Salaam Eli Sasi. Kikosi cha Simba Fadlu Davids, uwanja Mkapa ni mara ya tatu sasa anaiongoza Simba katika Dar es Salaam. Dar es Salaam 0. Ni mechi kali ya nusu fainali.
Oh, mtangazaji wako hapa Gondo Jini. Kipute kinaanza kwa amri mashamsham. Anaanza kwake Didier Diarra. Didier Diarra anausogeza kabisa pale pembeni kwake. Yule kiungo matata kabisa Aldi Aucho, Dr. Aldi Aucho. Anausogeza mdogo mdogo na upaka mafuta kama hataki. Anasogeza tena pembeni kwake kidogo pale kwake. Beki kitasa, beki la kimataifa ile kabisa. Anaanzisha pale Didier Diarra. Mdogo mdogo Didier Diarra kwa dokta, sio wa kuchoma milio watu bali ni Dr. Aucho. Anasogeza Dr. Aucho kidogo kidogo pale. Anaupaka mafuta kwa kupeleka kibeki kitiki. Eti kisiki beki kisiki pale. Beki kisiki kabisa. Huyo kutoka Zanzibar, beki asiyepitika. Unaweza kadhani kama Van Damme anachana msamba, kumbe taratibu anatembea na mpira kwenda kuzuia mashambulizi. Inarudi tena kwake Dr. Aucho, kipolepole kabisa, taratibu jamaa wewe. Inatoka taratibu mpira anasogeza pale kwake tena. Tena taratibu Aucho anarudisha na Aucho. Aucho kidogo anapeleka kwa beki la Kitanzania, beki matata, beki from Tanga, jitu kama msitu, jitu kiliangalia kama mbuyu. Anaitwa nani pale yule mtu mmoja beki matata kabisa, anaitwa Mwamu Nyeto. Mwamu Nyeto anasogeza pale moja kwa moja kidogo kwa mbuyu, beki matata kabisa, anajua kupanda na shuka kama mashetani au majini sisi wenyewe. Anasogeza katikati kwa mdasili haya Zanzibar finest, Zanzibar finest. Anatoka hapo anapeleka kwa Maxi Sema Singeli, Max Thomas Ngeli, Max Thomas Ngeli inatoka kwa Max pale moja kwa moja inatembea, inarudishwa, inapigwa 1 2 1 2, matata nipe nikupe tupeane tupate watoto. Anarudishwa pale mmoja, Adiriki, Adiriki, Adiriki baba, shenga kama unavunja nyonga, shenga kama unavunja nyonga. Inatoka kwa Adiriki, inaondoka mdogo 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 kwa Profesa, Profesa asiyekuwa na kipara, Profesa asiyekuwa na kipara. Hai! Nje, zinakuja mbili tatu, kapangua kwanza, kapangua pili. Nje kwanza, anamgokila Prince. Prince Mdomelo, Prince Mdomelo, Prince Mdomelo. Hadi Aucho kwake Profesa, Profesa Pacome, Profesa Azidi, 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 Prince Mdomelo, Dube, Dube, what a goal! Go! Go! Go!
Mauzauza hivyo nayaleta nani? Ninakosa amani, jini ananitisha yani, lina mambo ya kutisha, natamani kukucha. Inasikitisha, kutwa tunakimbizana, kama na makosa jini nisamee, mwenzako naogopa na uniache mwenyewe.